Tuangazie soka la wanaume, hasa ligi ya daraja la pili nchini ya National Super League ama ukipenda NSL kwa ufupi, mtazamaji. Na pakubwa tuliweza kushuhudia mechi nzito ambayo iliweza kupigwa katika eneo la kule Kisii, mtazamaji, mechi ambayo ilikuwa inawakutanisha Shabana wakipiga dhidi ya Kibera Black Stars, mtazamaji. Shabana basi wakitoa ushindi wa 1-0 katika uga wa Gusii, mtazamaji, pale kapteni Peter Ogechi akiweza kuwa mchezaji mzuri zaidi ambaye aliweza kufunga bao la pekee, mtazamaji, wakati kipindi cha kwanza kinatamatika, mtazamaji. Na tuliweza kushuhudia mechi hiyo, kiongozi wa upinzani na kiongozi wa mrengo wa Azimio Oka Raila Odinga akihudhuria na hata kutoa senti shilingi pale 500,000 kwa timu ya bila shaka maklabu cha Shabana, mtazamaji. Ushindi huo basi uliweza kuweka Shabana njia bora ya kuweza kusaka tiketi na kuweza kuiangalia moja kwa moja kupanda katika ligi kuu ya soka humu nchini, na sasa hivi wanashikilia pale alama 60 wakiwa wamecheza mechi 26. Upande wa Black Stars, mtazamaji, tunashuhudia sasa hivi wakiwa basi hawapo, lakini upande mwingine tuliweza kushuhudia kocha wa Shabana Sam Okoth, mtazamaji, akiweza kuwapa kongole vijana wake kwa kufanya vema. Mtazamaji, tuweze tu kusikiza pande zote mbili katika mchuano huu, makocha wanasema semaje baada ya mechi hiyo.
Leo nashukuru Mungu na tunafurahi kwa sababu tumeshinda. Though leo tunaona crowd imekuwa tofauti, watu wamekuwa wengi zaidi ya kawaida, but kitu nzuri tumeshinda. Kitu moja yenye nimenotice, hatujacheza vizuri kwa sababu nadhani crowd pia nayo imekuwa zaidi mpaka vijana wangu leo kidogo kuna walitense game haikuflow na hawakucheza vizuri vile wao hucheza kila mara, but ni normal. Hiyo ni kitu tuna need kuona. Sa kama crowd tunaendelea kuwa hivi ni vizuri, itabidi wa adjust na waone ni kama kawaida. So tumefurahi tumeshinda na tuna hope next match bado tutajituma tuzidi kushinda.
Alafu before hii match, matarajio yako labda ilikuwa namna gani before waingie kwa hii match?
Before match tumekuwa tu positive, imekuwa mzuri na preparation yetu imekuwa vizuri. Ukiangalia bado 6 matches na towards the end ya ligi huwa si rahisi. Kila team inataka kushowcase, kila player anataka kuonyesha uwezo wake kusudi aonekane na timu zingine pia achukuliwe. So hizi game za mwisho mwisho huwa si rahisi, lakini tulisema tuna need kushinda ndio tu maintain pale juu. So kwetu tuna feel tunashukuru tumeshinda, bado tunaongoza pale ligi.
Coach, kuna ile pressure ya kuingia Premier League, unaweza sema aje kuhusu hiyo?
Pressure hiyo inakuwaga mwisho mwisho kwa sababu hakuna huwezi kuwa umefanya kazi nzuri kuanzia mwanzo alafu mwisho unaona ni kama unataka kunyang'anywa point. So inakuwa ni pressure kwa players, but daily tunawa guide na kuonyesha hiyo pressure lazima itakuwa, but vile unajibeba na vile unajituma ndio muhimu. So tuna believe hizi matches zimebaki tutazicontrol kwa kusema na kufanya.
Azungumzia nini mashabiki kuingia ina motivate aje ma players?
Mashabiki na motivate tu zaidi. Kwanza, kitu ya kwanza inaonyesha wanapenda timu yao na wako ready kuisupport. Kitu ya pili ni kwamba ile performance yetu imezidi kuwavutia na ni plus kwa timu, kwa sababu anytime wanakuwa kwa wingi hivi ina motivate players, alafu pia nao revenue, kwa sababu unajua ni community club, revenue inakuwa ni afadhali. So tunajua kama tutaendelea kuperform vizuri hivi watakuwa zaidi na itakuwa ni vizuri kwa timu, hatuta struggle vile sana.
Okay, mimi naitwa Moses Onyango wa Black Star, coach wa Black Star. Team game imekuwa poa, sio mbaya. Although si ndo tumejifunga. Wamepata chance pia, wamecheza poa, sio mbaya. Shabana wamepata chance, si pia tumepata chance. Although luck ilikuwa yao, sisi ndo tukajifunga, which bado tunge game both teams, tuseme the luckiest team got it. Yeah, got the way. Yeah, tuna prepare next game. Tunacheza na Gusii. Mashabiki wetu wawe tuna hopes tutaanza ku grow come up. Although wakati tulikuwa number 2 tulikuwa na shida zetu, tunazimaliza yeah, by next week utaona tunakuja juu tena. Sawa, asante.
Unatarajia kumaliza nafasi gani at the end of the season?
Natarajia saa hii kama 3 sitapata 3 4 5. Yeah. Asante.
Zikiwa basi zimesalia mechi 6 ligi hiyo ya NSL kutamatika, Shabana anaongoza tayari akiwa na alama 60 na pia akiweza kuweka goli lake moja kuweza kupanda daraja kushiriki ligi kuu ya soka ya wanaume nchini KPL. Mtazamaji, upande mwingine naweza tuzungumzia, manake nimeona idadi ya mashabiki imekuwa kubwa zaidi katika uga wa Gusii katika mechi hiyo ya Kibera Black Stars dhidi ya wenyeji pale wana Shabana. Nahisi kwamba ule mtindo wa kitambo utarejea iwapo Shabana watakuwa katika ligi kuu, FC Leopards wako, Gor Mahia wapo. Sasa litakuwa kama debi hawa watatu wakipatana, Bandari wapo, wako na mashabiki, tuliweza kushuhudia weekend, tutakuwa tunalizungumzia hilo baadaye, lakini ujio wao utakuwa mzuri hasa katika ligi kuu.
Ndio. Ya, litakuwa ni shinikizo kutoka kwa Gor Mahia peke yake kwa sababu kutoka mkoa wa Nyanza nadhani Shabana wana mashabiki wengi sana. Hata ukiangalia katika ambao video ambayo imekuwa katika runinga yetu, unaangalia kwamba wale mashabiki si kwamba walikuja kumfuata yule kinara wa upinzani. Acha nisione kama ilikuwa hivyo, lakini hivyo vyote vile walikuja kuona kwamba walikushabikia timu ya nyumbani, na ilikuwa ni mechi kubwa tu. Kibera Black Stars ni timu ambayo ina upinzani sana, lakini nadhani kwamba kuenda kule na kuweza kulabuliwa goli 1-0 inaonyesha kwamba upinzani wao ni humu Nairobi tu. Wanatoa upinzani humu Nairobi, lakini sio kule nje ya Nairobi. Sio nitasema kwamba Shabana wakiweza kurudi, ifahamike kwamba ni timu ambayo ni timu nguli sana, timu ambayo haijaanza jana, ni timu ambayo isingekuwa labda maswala ya hapa na pale wangeweza kukua wanashindana humu nchini wao na Gor Mahia na FC Leopards. So wao wataweza kuleta mvuto fulani wa mashabiki, na pia tutaweza kuona kwamba Gor Mahia wanapata ile shinikizo kwamba wasipofanya kweli pia mwisho wa siku watafanya nini? Wataweza kupata ule upinzani. So karibu Shabana, kwa sababu sasa walipo sasa hivi naona kwamba wamecheza mechi moja ambao wamecheza wana mechi moja mkononi na Murang'a Seals wanashindiwa points 2.
Murang'a Seal hawana nafasi ya kuwapata.
Hiyo mechi ambayo labda wajacheza ambao wako
Lakini mechi 6 bado.
wamewavuruta sana wale Murang'a Seals, so sitawapeza sana kusema kwamba au wapo nje, lakini mwisho wa siku naangalia ule uzoefu na jinsi ambavyo kocha wao anazidi kusema kwamba wameweza kujitolea kivyote vile msimu huu waweze kufanya nini, waweze kuona kwamba wanarudi katika ligi. Tunahitaji sana, kwa sababu ukiangalia heri hata labda ukose fedha, lakini kuwe na mashabiki ambao watasimama mbele yako, kulingana kwamba isikuwe kwamba unakosa fedha, unakosa ushabiki, sasa wewe unakuwa tu kumaliza ule msururu wa FKF.
Kwamba tuende na upepo tu.
Hamna, labda kuwe na mashabiki ambao wanasimama nyuma yako, na pia tunataka labda naweza sema kwamba azimio la yule Ababu Namwamba yule waziri wa michezo, yule waziri wa michezo, azimio lake ama labda maoni yake ni kuweza kurudisha mashabiki uwanjani ili kujenga soka letu.
Endelea tu, fikiria ambacho unazungumza.
So wanapokuja na wana ule ushabiki mrefu, naweza sema kwamba ni baadhi ya, kwa kimombo wanasema steps za kuweza kufanikisha ile azma yake ya kuona kwamba soka letu linarudi katika awamu ambayo ilikuwa siku za awali.
Naona unakosimama kisiasa, lakini tutazungumzia kisiasa mtazamaji.